Karibu.
Vipi kwema?
Wema tusiwe.
Yupo?
Yupo karibu.
Ah, asante. Ah, asante. Vipi dada?
Salama tusiwe.
Ah. Vipi dada? Mbona kama hivi tena?
Kama unavyomuona ndugu yako. Ndio hivyo siku zote amepatwa na maradhi, anaumwa. Niko namsikilizia yeye, tunamwangalia ndugu yangu.
Wale mashehe wamemloga.
Sio kaka Haya ni maradhi tu, na tumeenda hospitali kapata dawa, tunatumia tunajisingizia.
Eh? Unaona hivi? Wale mashehe wale wamemsomea, huyu wamemsomea kunuti huyu.
Ndio watu wana imani sana, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hayo ni maradhi, tukubaliane na hilo tu.
Huyu mashehe tu amemloga. Sababu kawapiga.
Hata kama wapiga fanyia vitu kama hivyo.
Nimekaa kule na wiki mbili sasa hivi nimekaa kasema ndugu yangu sijamuona, sijui labda singine yuko nyumbani kalala.
Hata kama wapiga. Ndio tunaulizana sisi hapa siku zote.
Ah, hamna kitu shehe. Huyu kalogwa, wale mashehe tu wamemloga huyu. Huyu, unaona?
Mimi na imani ya huo ugonjwa umetoka kwa Mwenyezi Mungu na atapona.
Huyu.
Sio mashehe wamemfanya kitu chochote Omari.
Ah. Huyu mashehe tu. Unaona Mungu angalia.
Msimfanye hivyo, sasa mwanzo anajisikia vibaya.
Sina kwambia mashehe wamemloga. Huyu kalogwa. Sio bure, angalia. Huyu hakuwa hivi. Ah! Ustazi mchawi awe noma. Yaani wewe na mwenzio wenyewe wachawi kinoma nyinyi. Mimi nimemloga rafiki yangu katoka mipele si midude gani?
Asa hiyo ni kadari ya Allah.
Hakuna kadari ya Allah, kadari ya Allah kufanya nini wewe? Nyinyi wachawi tu.
Hamna shehe.
Ah, hamna chochote, nyinyi wachawi tu yani nyinyi.
Hamna. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza sasa hivi kwanza usiniambie chochote kwanza, nyinyi wachawi sasa salamu sizitaki sasa hivi salamu zenu.
Nyinyi wachawi. Mtume anasema tugiane salamu shehe.
Hakuna, nyinyi wachawi tu. Nyinyi wachawi tu bwana. Ah, usiniambie chochote mimi wewe.
Hamna shehe.
Unajua ile mashoro kwa anakujaga hapa. Ule shehe mwenzie na Fei. Sasa ule mfupi mfupi mweupe ule amefariki leo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yule shehe yule alikuwa ananihusia mimi amefariki.
Eh. Ndio amefariki leo.
Labda dada, chanzo chake unakijua cha kufa?
Mimi kwa habari nilizoambiwa kuwa alikuwa anatoka msikitini, kwa amefika njiani umauti ndio ukamkuta hapo.
Kweli Mungu yupo dada. Nilikuwa naumwa hoi hoi, walikuwa wanaumwa watu kibao, amewaacha watu walioumwa wakaja kufa yeye bila chochote kisa. Ama kweli Mungu yupo.
Haswa.
Astaghfirullah. Dada, wacha tu mimi nikwambie kweli. Mimi baadaye nikijisikia vizuri naenda msikitini kuswali.
Mashaallah. Pole ndugu yangu.
Shakuwa. Kwa dada, baadaye msikitini. Asalamu alaykum.
She vipi kwani leo? Yangu imekuwaje leo?
Vipi, mbona unanikagua sana shehe wangu?
Ndio umetoka Oman au?
Hapana, sijatoka Omani, nimetoka msikitini tu.
Eh?
Unajua bwana Omari, mimi ndugu yangu sana mimi.
Mimi ndugu yako.
Sasa mimi ndugu yangu wewe.
Na mimi nakubali, hiyo mimi nakubali.
Sasa unajua ndugu yangu sasa hivi tangia shehe wangu amekufa yule, leo inauma sana. Tubadilike sasa hivi kama nilivyobadilika mimi. Huwezi jua leo hii tu mimi nipo katika hali hii. Na shehe pia tulimkumbuka sana kwa tusema kuswali sisi vinginevyo tulikopo tu tunampiga, tunamnyanyasa, tunamdhahiki kutokana hakuwa hatujui baada yake na hatima yake ni nini. Lakini leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu nimemkumbuka shehe na sasa hivi tunaswali.
Wewe umelogwa. Eh?
Hapana shehe, sio kwamba nimerogwa.
Wewe yule kakuloga.
Hajaniloga shehe wangu, hebu nisikize dakika mbili.
Sure.
Hapana, sio kama kaniloga shehe wangu.
Ah.
Hata mtume pia alipendwa na watu, akapendwa na Mwenyezi Mungu pia. Sasa shehe wangu na mtume huyo huyo, japo Mwenyezi Mungu pia alimpenda nami amemtoa katika uso wa dunia. Je, mimi na wewe tuna kitu gani ambacho tutaenda kwa nini kujiweza kama Mwenyezi Mungu eh?
Wewe nishakuona.
Pia Mwenyezi Mungu huyo akamchukua.
Wewe nishakuona wewe. Wewe umelogwa.
Hapana shehe wangu, hebu nipe jaribu kidogo nimalizie dakika moja tu afu.
Ah, wewe sikiliza.
Ndugu yangu, twende msikitini tukaswali.
Nani?
Umri ushaenda.
Mimi au?
Ni wewe shehe wangu, kama mimi nilivyobadilika inabidi wewe ubadilike hivyo hivyo.
Ah. Wewe kumbe na wewe mshakuwa mchawi. Mimi sasa mimi naamini kabisa kama yule kakuloga.
Sasa
Eh.
hapana, shida niloga mimi. Hajaniloga kabisa.
Alafu wewe kwanza imekuwaje?
Kwa shehe wangu
Wewe umepatikana.
hamna shehe wangu, abidi sasa
Achana na mimi. Nishakuona, achana na mimi.
Omari leo hii.
Yaani ama kweli shetani kizeeka na kwa malaika ndo wewe.
Hapana shehe.
Hebu kwanza we. Wewe.
Shehe wangu, hebu subiri hata dakika mbili.
Hebu kuoniachana na mimi bwana.
Imelenga lengo kubwa kuona kwamba vijana ambao wamepotea katika ulimwengu huu wa hivi sasa ambao tunaishi, kuona wamepotea yale maadili ambayo ya wazee wetu, lakini pia hata yale ambayo Mwenyezi Mungu katuelekeza katika swala zima la kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo kubwa Dunia Yetu ni kuwafundisha baadhi ya vijana lakini pia wazee na kadhalika kuwa katika kundi moja la kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ilikuwa lengo la Dunia Yetu. Kupitia changamoto kama director, basi hizo changamoto ambazo tumezipitia ni niseme ndio katika mojawapo ya mafanikio. Wenyewe wanakwambia pasipokuwa na changamoto basi hakuna mafanikio. Kwa hiyo changamoto ambazo kama director, kama cameraman nilizipata, basi ndizo ambazo nasema ndio mafanikio yetu.